Karibu sana uweze kuzungumza nao.
Asante sana.
Yes.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Rais wa TFF, Karia, mtendaji wa TFF, kocha wetu na viongozi wa timu yetu ya Taifa Stars wote, technical bench, vijana wetu wa Taifa Stars, wachezaji wetu, habari ya mchana. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya tukaiona siku ya leo. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya kihistoria katika taifa letu. Tunaenda kuwachapa DRC kupitia vijana wetu wa Taifa Stars. Na labda kabla sijaendelea nitumie nafasi hii kwanza kabisa kutoa pongezi kwa ndugu zetu wa Zanzibar kwa kufikisha miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kupitia michezo nimwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaendelea kushirikiana kupitia michezo kuendelea kuimarisha muungano wetu. Lakini pili, nitumie nafasi hii kwa niaba yenu kumpongeza kijana wetu Aggrey Morris kwa kufikisha siku ya kustaafu Taifa Stars. Umetufanya tujivunie sana kwa namna ulivyotumikia michezo katika nchi yetu. Naomba tumpongeze. Kwa tutakuwa na wewe siku ya leo katika kufurahia maisha ya mchezo wa soka mpaka siku ya leo ambayo unastaafu. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi, nina matumaini makubwa kama walivyo Watanzania. Leo Watanzania, vijana wetu wa Taifa Stars, leo ni siku kubwa sana kwetu na taifa tutakuwepo. Wale watakaokuwa uwanjani na wale watakaokuwa majumbani watakuwa wanatazama vijana wetu wakicheza mchezo ambao ni kianzio kikubwa sana ya mkakati wa serikali kwa kushirikiana na TFF kuhakikisha tunashirikiana kujenga weledi wa timu yetu ya Taifa Stars pamoja na timu nyingine za taifa. Kwa hiyo naomba vijana wetu, najua mmetrain vizuri kwa weledi mkubwa, mmejiandaa vizuri, ushindi ni wetu leo. Na sisi kama wizara kwa niaba ya serikali tutakuwepo uwanjani pale kuungana na Watanzania katika kuleta hamasa na kuwashangilia. Lakini mwende uwanjani mkijiamini, mmetrain vizuri chini ya walimu wetu, na sisi tutakuwepo na nyinyi mpaka dakika 90 zitakapoisha. Matarajio yetu ni ushindi, si kingine, kwa sababu tumejiandaa vizuri. Mnaweza. Na nitumie nafasi hii kuwaletea salamu za viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana na ameniambia kwamba anawaamini na anatarajia ushindi siku ya leo.
Good.
Kwa hiyo naomba sana tusimwangushe rais wetu. Atakuwa anawatizama hiyo saa 11.
Ndio.
Na sasa mambo mengine, umetumia neno la kiulezi zaidi.
Mambo ya jandoni.
Baada ya kusalimiana, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na sisi katika kujenga hamasa na kuwaomba Watanzania tusapoti timu yetu ya Taifa Stars na tuendelee kushirikiana kwa sababu kama tulivyokuwa tukisema, tulikuwa tuna sera ya michezo ya mwaka 95.
Yes.
Lakini sera hiyo baada ya mimi kuingia kama waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo na naibu waziri, kitu cha kwanza kabisa tumeandaa mkakati wa maendeleo ya michezo wa taifa ili sera hiyo sasa iwe na mpango mkakati wake. Tumeanza vizuri kama hivi Taifa Stars, mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya DRC, lakini baada ya hapo vijana wetu wataenda kwenye mashindano ya CHAN. Lakini wahakikishie huu ni mwanzo mzuri. Serikali tutaendelea kuwa nanyi vijana wetu wa Taifa Stars.
Hata huko Kameruni tutakuja tuwe nanyi. Kwa hiyo hebu tuanze vizuri, tujenge morali kwa ushindi wa kuhakikisha leo tunashinda ili tuende kwa kishindo tutakapoenda Kameruni.
Kabisa.
Yes.
Asante sana. Shukrani.
Kwa wanamichezo wote tunajenga Tanzania mpya ya michezo, na lengo la serikali ni kujenga fursa kwa vijana wetu hawa waweze kuonwa hata kimataifa.
Ndio.
Tunataka tuwe ni nchi ambayo tuna export vipaji. Tunataka tujenge platforms kupitia mechi kama hizi, nyinyi vijana wetu muonekane ndani na nje ya nchi, watu waje kufanya scouting ya wachezaji ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru TFF, Brother Zakaria, tumeanza vizuri, timu yetu mpya ya wizara tumeanza vizuri katika kushirikiana, tuendelee kushirikiana, vijana hao wapate moyo, wafanye vizuri, na wale ambao wako mtaani kupitia hawa wajue kwamba kumbe tukiwekeza katika jitihada za kucheza huko mbele ya safari maisha ni mazuri. Kwa hiyo niwashukuru TFF kwa ushirikiano, tuendelee hivi hivi na leo tushirikiane katika kuhakikisha vijana wetu kwa maandalizi mazuri ambayo wamefanya, tutakapokuwa pale uwanjani, basi kama ni dua, kama ni sala, mbinu zozote lazima tushinde leo, au sio? Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante. Ngoja watoke sasa.
Kapteni wanasema.
Aha, basi asimame aidha.
Nitoe wito kwa kusaidia Taifa Stars.
Kwa niaba ya wachezaji niweze kusema kwanza nimkaribishe naibu waziri katika kempu yetu. Pia nimshukuru yeye waziri pamoja na naibu waziri pamoja na rais wetu wa TFF na katibu kwa sapoti wanaitoa kwa timu yetu ya taifa. Sisi kama wachezaji tunajisikia vizuri sana, tunaona kweli Watanzania wenzetu wanatuthamini na wanathamini sisi kuwepo hapa na kuweza kuwakilisha nchi. Nawashukuru kwa hilo. Pia kuelekea mchezo wa leo, tuna jukumu, tunajua la taifa letu kuwa tunaenda kuwakilisha nchi. Ni maandalizi yetu kwa mashindano yanayokuja ya CHAN. Tunaamini kabisa tumepata kwanza maandalizi mazuri toka tuingie kempu, mazingira yetu ya kempu yalikuwa mazuri. Tunaamini tutaenda kuanza vizuri katika mchezo huu, tutawakilisha Tanzania wenzetu vizuri na atakuwa ni maandalizi mazuri kwa mashindano yanayokuja ya CHAN. Kwa hiyo kiujumla sisi kama wawakilishi wa taifa kwa sasa tuna nia ya kuweza kuliwakilisha taifa letu vizuri, kupambana kwa ajili ya timu yetu na nchi yetu ili tuweze kuleta matokeo mazuri kuanzia mchezo wa leo na mashindano yanayokuja. Tunawashukuru sana kwa support mnaotupa. Tunaombea mzidi kutusapoti, mzidi kusapoti mpira wetu wa Tanzania ili tuweze kupiga hatua zaidi. Asante sana.
Thank you. Labda kabla waandishi wa habari, Masa ya Saidia Taifa Stars, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana chini ya mwenyekiti wa kamati ya hamasa na Saidia Taifa Stars ndugu yetu Garibu. Tunawashukuru sana timu nzima ya kamati. Lakini pia nitumie nafasi, iwe ni kampuni, iwe ni mtu binafsi, safari ndo tumeianza ya maendeleo ya michezo ya soka na michezo mingine nchini. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wale ambao wangependa kusaidia Taifa Stars. Serengeti Breweries wameonyesha njia. Wamekuwa wakitoa mchango mkubwa katika kuhakikisha timu yetu ya Taifa Stars inafanya vizuri. Sasa kwa vile tumeanza na mkakati mpya wa maendeleo ya michezo, ningependa kutoa wito kwa kampuni yeyote ambayo ingependa kushirikiana na serikali katika kujenga ustawi na uwezo. Lakini kikubwa kama nilivyokuwa nikisema hapo nyuma ni kuhakikisha tunawekea mazingira ya kufanya mazoezi. Na kijana akiwa anafanya mazoezi lazima apate lishe nzuri. Lazima afanye mazoezi katika mazingira mazuri. Vyote hivyo vinahitaji rasilimali. Kwa hiyo tunawashukuru sana Serengeti Breweries, na ni matumaini yangu kwamba kampuni nyingine zitajitokeza ili tuweze kushirikiana. Timu za taifa tunazo nyingi, si soka peke yake, kuna michezo mingine. Kwa hiyo ni wakaribishe sana. Sisi wizara yetu Tuko tayari kushirikiana na kampuni na mtu yeyote ambaye ana mapenzi mema ya kuunga mkono serikali, dhamira ya serikali ya kuhakikisha tunakuwa tuna timu za taifa ambazo maana hizi timu zikifanya vizuri taifa linakuwa limefanya vizuri. Vijana hao wakienda nje ya nchi wanaenda na bendera ya taifa, na sisi Watanzania ni wazalendo, tunajivunia na bendera na utaifa wetu. Kwa hiyo tushike shime, tuhamasike, tusaidie timu zetu za taifa, na naamini kabisa makampuni huko mnanisikia, watu binafsi ambao sio mpaka uwe na uwezo mkubwa sana, hata kama una kidogo, changia timu ya taifa, unajisikia vizuri kwamba nimeisaidia taifa letu kupitia timu hizi ziweze kutuwakilisha. Tunataka tufanye sports tourism. Vijana hao wanapoenda nje wamevaa bendera, wamevaa nani timu ya jezi ya Taifa Stars. Na mimi hii hapa nilikuwa nashauri Karia, rais wa TFF, hizi t-shirt tuangalie jinsi ya kuzibrand. Hii hapa nilinunua ilikuwa haina Taifa Stars, lakini nimeenda wamenigongea Taifa Stars. Tunaweza tukaangalia namna ya kuwa na t-shirt ambazo hata kama ni mtu wa nje amekuja Tanzania amenunua, sio mpaka atafute kwa shida sana kuona prints. Yaani kama ni Taifa Stars ionekane hapa, au kama ni Tanzania wachezaji wetu majina kwa nyuma. Na pia tunakuwa tuna mkakati wa kutafuta namna ya kumarket jezi hizi za Taifa Stars. Ningependa ukienda mikoani kote huko timu za Taifa Stars ziwe zinatafutwa. Lakini hii itaendana na mikakati mizuri ambayo tunayo kadiri timu yetu inavyozidi kufanya vizuri, hata demand ya hii brand inapatikana. Lakini tukifanya fundraising, t-shirt zikauzwa pia ile hela inasaidia kwenda kwenye kuchangia na ni mfuko wa kusaidia Taifa Stars. Kwa vijana.